Jina ninaitwa Duncan Esau Sokulele. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili yako Waziri Mkuu. Haijawahi tokea upendo kama ulioonyesha wa kutusikiliza watoto wako kama kiongozi wetu. Mungu akubariki. Lakini nashukuru kwa elimu kubwa ulioitoa kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, kwamba tatizo lote linalotokea kwetu tunaharibu wenyewe nchi yetu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nchi jirani mojawapo iliyo karibu na sisi. Walitulaumu sana tulipokwenda, walisema mnakokwenda mumepotea, mtaharibu nchi yenu wenyewe. Tunawatamani kwa sababu nyie mnatupokea, mmetukera kwa mnachokwenda kukifanya. Tunaomba Mungu awasaidie msipotee njia hiyo. Tunashukuru kwa elimu hiyo uliyoitoa. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwishoni mwa mwaka juzi nilipewa kazi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Kiwira. Nilihusika kwenye kitengo cha kuchana mbao. Nilifanya kazi ile, ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 4,080,000 na pointi. Nilimaliza kazi na mbao zilibebwa, zilienda kufanya kazi kwenye kituo cha afya kilichosifiwa kwamba kweli kimekamilika. Lakini madai yangu nilipeleka ofisi ya kata, ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka jana. Sijawahi pewa hata shilingi. Matokeo yake nikaambiwa nitalipwa milioni 2,400,000 na hela kidogo juu. Toka hapo sijawahi pewa fedha yoyote. Juzi nilienda kwa daktari mkuu wa wilaya, akasema swala lako ninalifahamu na tunashukuru Mungu malengo ya kituo cha afya yanafanyika. Imekuwa ni Kiswahili hicho tu, ninaishi maisha magumu. Ile kazi ilihusisha zaidi ya watu 30 wananidai, nimeshindwa kuwalipa. Na hapa ninaposema nina shilingi 11,000 tu ndio gharama ya maisha yangu, ndio akiba ya maisha yangu. Naomba msaada wako.
Diwani wa hapa ni mpya au amerudia? Diwani wa hapa ni mpya au amerudia? Yule diwani wa zamani yuko wapi? Maanake wewe ndio mpya umeapa tu juzi. Yule wa zamani yuko wapi ambaye ndio anadaiwa hii milioni 4 yuko wapi? Eh? Eh? Alikuwa? Alafu naambiwa alikuwa wa chama kingine kile. Mwe mnaangalia. Sisi haya, mzee wetu tunamshukuru sana. Sasa mkuu wa mkoa utafuatilia mkurugenzi, mkuu wa mkoa utafuatilia mkurugenzi wafanye sensa za madeni haya madogo madogo ya watu wameshamaliza kazi zao ngazi hizi za halmashauri. Hivi ni vitu vinaumiza sana, kwa sababu huyu mtu wakati anafanya ile kazi aliacha shughuli zingine, huenda angelipwa kwa siku, aliziacha akaamua afanye kazi ya serikali. Aliamua afanye kazi ya serikali. Sasa ameshaifanya na ni mwaka juzi, ni muda mrefu sana. Sasa hebu katibu muone mzee wetu mpatie. Wamesema wao wanalipa ngapi? Milioni 2. Na ilikuwa milioni ngapi? Ilikuwa milioni 4,080,000. Sasa katibu mpatie milioni 2, mkuu wa mkoa afuatilia ile ya kwao wailipe hiyo ambayo hawajalipa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, fuatilieni. Mimi ile nyingine mnaobishana nayo mimi nimempatia, mpatie milioni 2. Hiyo milioni 2 yenu ambayo mmesema hiyo ndio mko tayari kuilipa, basi imeshakaa sana, ilipeni. Ilipeni. Asante sana. Kwa hiyo nani na katibu hapo upewe hiyo. Alafu mkuu wa wilaya fuatilia hiyo milioni 2 wailipe. Walipe hii kata kwa utaratibu uliokuwa umepanga. Fuatilia wailipe hiyo milioni 2. Hawa mwisho haya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.